Amina. Mungu awabariki kwa kuendelea kutufuatilia, na leo nimepata neema katika Question and Answer ya Biblia Kidigitali. Nimepata fursa ya kumtembelea mtumishi wa Mungu, ni chaplain lakini pia ni mchungaji ambaye anapenda vijana na ambaye anapatikana hapa Mtwara. Mchungaji, karibu. Sijui jina lako ni nani, jitambulishe watu wakujue.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Daudi Agustino Nalima, mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini Mashariki, usharika wa Kanisa Kuu hapa Mtwara. Ninashukuru sana kwa ujio wako kuniuliza maswali kadhaa, lakini natamani niyajibu kama ilivyo.
Amina. Sisi kwenye Question and Answer chini ya Pioneer Anili, mchungaji, umekuwa na hoja na nyingi mtaani.
Ndiyo.
Kanisa haswa ni mali ya nani? Maana tunasikia wengine wamedai labda kanisa ni mali ya serikali kwa sababu limesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini wengine wamedai kanisa ni la watumishi wale walioyaanzisha, lakini wengine wamedai kuwa kanisa ni mali ya wazee wa kanisa wa mahali, lakini mara wengine wamesema kanisa ni mali ya taasisi. Mchungaji, na hii ni Question and Answer ya Biblia Kidigitali. Mchungaji, kanisa ni mali ya nani haswa?
Nikuhakikishie mtumishi wa Mungu kwamba kanisa si mali ya serikali, wala kanisa sio mali ya wazee wa kanisa, wala kanisa sio mali ya mchungaji yoyote aliyopo mahali popote. Kanisa ni chombo ambacho ni mali ya Yesu Kristo mwenyewe, ni mali ya Mungu mwenyewe. Na kanisa, tafsiri ya kanisa ni jumuiya ya waaminio. Haizungumzii nafsi ya mtu, bali ni jumuiya ya waaminio. Kwa hiyo kanisa ni mali ya Yesu Kristo mwenyewe ambaye amelifia kanisa lake pale msalabani kwa kupigwa kwake, kudharauliwa kwake na kuuawa kwake. Kwa hiyo damu yake ndiyo iliyofanya kanisa la Mungu lipate kuonekana na kanisa la Mungu liendelee lionekane, liwepo katika maeneo ya kuanzishwa kwake. Lakini si hivyo tu, kanisa kimsingi ni Mungu mwenyewe ambaye ameanzisha hili kanisa. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu ni watendakazi wake. Sisi ni vyombo. Kama ni vyombo, tuwe na uhakika kwamba chombo hiki ni cha Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Huwa napata shida sana mtumishi naposikia kwamba hili ni kanisa langu, yaani wachungaji au watumishi walioitwa kutumika ndani ya kanisa, mtu anasema hili kanisa langu, hili si la nani, hili si la nani. Tunajidanganya, wala kweli haimo. Ila tuseme tu kwamba kanisa ni chombo cha Mungu.
Amina. Swali langu la pili, mchungaji, wewe ni chaplain na umekuwa katika uongozi wa kanisa kwa muda mrefu na katika ngazi nyingi, na umekuwa ukitembea vijijini mara nyingi kwenye makanisa mengine pia. Swali langu, kumekuwa na migogoro kwenye kanisa kwa ujumla. Wajuu wamelalamika pesa ni kidogo, wa chini pia wamelalamika kwamba wajuu wamewatelekeza. Nini msingi wa malalamiko haya kanisani? Kwamba ni pesa hakuna, ama ufahamu mdogo, ama nini chanzo kikubwa cha migogoro ya kingazi? Maana wewe umekuwa ni chaplain na ni mchungaji kwa muda mrefu.
Nashukuru sana kwa swali ambalo limekuja kwa wakati. Kwenye malalamiko haya katika safari ya kanisa, maana unakusanya watu tofauti tofauti wenye mitazamo tofauti tofauti pia. Kwa hiyo malalamiko lazima yawepo. Lakini malalamiko haya umegawa katika ngazi tatu: ngazi ya juu, ngazi ya kati na ngazi ya chini. Kwa nini tunalalamika? Ni swali zuri. Tunalalamika au wanalalamika kwa sababu moja tu, tunaweza tukasema kwamba hatujakaa sisi ambao tumepewa dhamana, hatujakaa Kwenye mifumo. Unajua tukikaa kwenye mifumo sawa, malalamiko yatakuwepo, lakini una uwezo wa kuyajibia. Lakini kama hatuna mifumo na kuingiza tamaa zetu za kawaida, lazima malalamiko yawepo. Na hii inatokana na tamaa. Tamaa imekuwa ni chanzo kikuu sana kusababisha malalamiko ndani ya wachungaji wenyewe, maana hata wachungaji wenyewe wanalalamika. Ndani ya waumini wetu ambao Mungu ametupa kutunza hilo kundi bado wanalalamika. Viongozi mbalimbali kwenye engo mbalimbali bado wanalalamika. Wanalalamika kwa sababu hatujaamua kuifanya kazi ya Mungu. Tunalalamika kwa sababu tunaenda na mtazamo wetu na fikira zetu na maamuzi yetu. Maana mtu hawezi kulalamika pasipokuwa na sababu. Lazima kuwe na sababu.
Mchungaji, tunataka kusema chanzo cha malalamiko ni tamaa.
Tamaa.
Kama Biblia inavyosema, mnagombana kwa tamaa zenu.
Tamaa, tamaa, tamaa.
Na Biblia imesema kwamba mambo yote yafanyike kwa uzuri.
Biblia ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40, Biblia inasema basi mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Huu ndio msingi. Tukikaa kwenye uzuri na kwa utaratibu, marumbano hayatatokea.
Kwa shida ni mfumo. Changamoto ni mfumo mbovu.
Mfumo mbovu.
Changamoto ya pili ya haya malalamiko ni tamaa.
Tamaa imezidi sana.
Sio kwamba wajua wanavyosema hela ndogo,
Yaani fedha ni mchakato, tumishi. Kuja fedha ni mchakato.
fedha ni mchakato. Na
Kuja kuipata fedha kuna chanzo.
kwa shida.
Kuna matengenezo. Kwa hiyo tunapozungumzia fedha ni kidogo, fedha ni nyingi, au fedha ni nini, lakini kimsingi kwamba fedha ni mchakato.
Na
Tukikaa vizuri sisi na wale waumini ambao tunawaongoza wakaelewa kweli, fedha zitakuwa nyingi sana, nyingi sana.
kwa shida sio fedha, shida ni mfumo mbovu.
Mfumo.
Na Biblia imetuonya tukae kwa utaratibu.
Hatujakubali kwa utaratibu, kwa utaratibu kabisa.
Kwa malalamiko na wachini nao wanalalamika wa juu wamewatelekeza. Ni mfumo tu mbovu.
Yaani mfumo ni mbovu. Yaani tatizo kubwa kuto kukubali kukaa kwenye mfumo.
Swali langu la mwisho mchungaji,
Sawa, migogoro.
kwa nini kumekuwa na migogoro? Sisi ni watu, mnasema ni watumishi wa Mungu, mnafanya kazi ya Mungu. Kumekuwa na migogoro ya mtu na mchungaji na mchungaji, mchungaji na washirika. Na hii taasisi ya Mungu wakati mwingine imeonekana ikishtakiwa kwa makosa ya jinai kabisa ya physical touch, yani magomvi yale ambayo yanafikia sasa mpaka unagusa mwili, ngumi, vunja vitu, ni kosa la kijinai. Nini haswa kinachosababisha makosa ya namna hii katika kanisa, ama nini chanzo cha migogoro ambayo hii tunaiona ya mtu na mtu na kanisa na kanisa? Nini haswa?
Ni kweli kwenye makanisa yetu mtumishi, migogoro ipo, na migogoro hii inaweza tukasema kwamba inaathiri kanisa kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano, sasa hivi kanisa la leo na kanisa la miaka 50 iliyopita, ukiangalia kwa jicho la ndani kabisa, unaweza ukasema kuna makanisa mawili tofauti. Kanisa la zamani kulikuwepo na mfumo huu, kama nakumbuka vizuri, tasema kwamba kwanza kumkuta mchungaji, unapoenda ofisini kwa mchungaji, lazima ujenge hofu kwamba kule ofisini ni kweli mimi nastahili kwenda kwa mchungaji, kwa sababu umri wa mchungaji na utumishi ambao Mungu ameweka ndani yake vinaendana. Si kama naeleweka, vinaendana. Lakini jambo la pili, wachungaji wa wakati ule, kama tunakumbuka vizuri, waumini walikuwa wanaenda kulima shamba la mchungaji, na familia ya Mkristo inaenda kwa familia ya mchungaji kwenda kupika chakula kwa mchungaji na kufua nguo za mchungaji. Kwa hiyo mchungaji yeye kazi yake ilikuwa ni moja tu, kukaa ofisini na kuwapa baraka watumishi wale. Lakini leo vitu viwili tofauti. Kanisa la leo huwezi kumkuta muumini anaenda kwa mchungaji kwenda kulima shambani kwa mchungaji, au kwenda kufua nguo za mchungaji, au kwenda kumpikia mchungaji. Hicho kitu hakuna sasa hivi. Ina maana nini? Kwamba kanisa limebadilika. Na hata hivyo, wakati ule Kumpata mchungaji ulikuwa ni mchakato. Yaani wachungaji wakati ule walikuwa wamepitia uinjilisti. Lazima akasome uinjilisti na atakaa kwenye mtaa wake ndani ya miaka 10, 15 au zaidi ya hiyo. Tukisema kwamba huyu aende kusoma uchungaji, somo la nani, theolojia ya kichungaji, anakuwa mchungaji bora sana. Lakini leo vitu viwili tofauti. Mtumishi leo kwa mfano ukisoma mpaka form 4, unaongea Kiingereza vizuri sana, una PhD yako, nikikuona kwamba umesoma hicho, nakupa uchungaji. Yaani nakupa kama zawadi uchungaji.
Kwa chanzo cha mapigano mchungaji ni nini hapa?
Chanzo cha mapigano ni kutokukaa kwenye kanuni na taratibu.
Kwa nini tupigane? Kwa kanuni sasa hizi tumeacha kanuni.
Tumeacha vile vile, tumeacha. Yaani hatuangalii wito, tunaangalia
Watumishi wanapatikana holela holela.
kabisa.
Kwa hiyo na kuna watu wamejiingiza kwa siri.
Tuna aina tatu, naweza nikasema aina tatu.